الحمد لله السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فعباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu wapenzi, tumerudi tena kwa mara nyingine tukiwa leo kwenye khutba ambayo tutaipitisha katika Ijumaa yetu ya leo insha Allahu Taala. Napendelea kuzungumza sababu za kuleta rehma na baraka na utulivu katika majumba yetu. Vipi tutaweza kuyafanya majumba yetu yawe ni majumba ambayo yanaingia rehma za Allah Jalla Jalalu na kupata baraka za Allah Jalla Jalalu, na ndani ya nyumba zetu tuwe tutapata ule utulivu wa nyoyo zetu. Na leo katika miongoni mwa mitihani ambayo tunayo ni utulivu ndani ya majumba. Nyumba zimekuwa moto, nyumba zimekuwa hazina raha, bali saa nyingine mtu anaona kukaa nje anapata utulivu zaidi kuliko kuingia ndani ya nyumba. Kwa nini iwe hivyo? Na nyumba ndio mahali ambapo panapo mtuliza mwanadamu baada ya mahangaiko ya huku na kule. Na leo alhamdulillah, nyumba tunazijenga kwa ufahari ya hali ya juu, nyumba za thamani, nyumba ghali, nyumba zilizojengwa madhubuti, na ndani tukaweka kila kinachostahiki. Lakini pamoja na urembo wote huo, lakini kukawa ndani ya nyumba zetu hatupati au ni wachache tunaopata utulivu na kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sababu ambazo zitatupelekea sisi kuweza kupata utulivu kama huo na baraka kama hiyo na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zipi? Leo njoni pamoja katika kumfuata kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, akitufunza moja baada lingine na kutuonesha kwamba nyumba sio jengo peke yake, bali nyumba kukamilika ni kupatikana sababu kama hizi. Na mtu kama hatapata utulivu ndani ya nyumba, sidhani kama atapata mahali pengine. Na akipata mahali pengine amepata, lakini sipo mahali bora zaidi anayefaa au anatakiwa apate utulivu zaidi hapo. Ndio maana yule Hasan al-Basri, mmoja katika wanavioni wa tabi'in, wakati kule Iraq Hajjaj alipokuwa ametawala, Hajjaj bin Yusuf, akajenga jumba la kifahari, jumba kubwa sana, akaweka kila kitu ndani. Baada ya kulikamilisha, akataka watu waingie ndani.
Waende waangalie kuna kitu gani ambacho hamna, kisha watu wawe watatoka pale na sifa mbalimbali na kuibariki nyumba ile kwa kuiombea Mungu aitilie baraka. Watu wakaingia pale, kwa kweli walipoingia ndani ya nyumba ile wakaona vitu vikawashangaza, mpaka wengine wakaona huyu kweli kama Firauni na Karun walivyojenga majumba yao, na huyu ni mmoja wapo. Innahu ladhu hadhin adhim. Mpaka watu wakawa sasa wanatoka kwenye mistari ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na kuona thawabu ndio bora zaidi. Watu wakawa sasa wako kuangalia katika vitu vya kilimwengu. Hasan al-Basri alikuwa haiachi fursa ya mawaidha, isipokuwa alikuwa akipatiliza fursa kama ile. Basi alikwenda pale kwa sababu aliona kuwa hii nyumba ndani yake kwanza imejengwa kwa dhulma, pili ndani yake hakuna lolote ambalo limefundishwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, bali huyu mtu alikuwa anajenga tu kwa ajili ya fakhri na kibri. Sasa akaanza Hasan al-Basri kuwaregesha watu katika line kama vile Karun alivyofanya. Waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. Wale wenye elimu wakamwambia Karun na kuwaambia wale waliokuwa wamekodelea mali yake, akawaambia nini? Thawabu za Mwenyezi Mungu ndio bora. Mawaidha haya mpaka yakasongea mbele, mpaka Hassan akasema ya laita Hajjaja, ya laita Hajjaja ya'lamu anna Allah au anna ahla as-samai qad maqatuhu wa ahla al-ardi qad gharruhu. Laiti ingelijua huyo Hajjaj bin Yusuf ya kuwa mwenye mbingu amemchukia kwa aliyoyafanya hii, kwa kujenga nyumba hii, na watu wa ardhini amesha wadanganya, wanaona wamefika hapa. Maneno haya yalipokuwa makali namna hii, mmoja katika wasikilizaji akamhurumia sana Hasan al-Basri, akaona maneno haya yakimfikia Hajjaj mwanachuoni wetu huyu atanyongwa tu. Hakuweza kuhimili, akamfata Hasan al-Basri akamwambia, na kuhurumia kulingana na maneno unayoyasema. Hajjaj unamjua wewe mtu mwenyewe, akiona watu tu wamejaa, mara nyingine akisema mali ana ruusu qad ainat, mbona naona vichwa vishaiva hapa kama matunda ataka kuvikata kuchuma, namna alivyokuwa akimwaga damu za watu. Leo hii wewe mfalme huyu au kiongozi huyu amejenga nyumba yake kifahari, unaikosoa kosoa. Hasan al-Basri akamwambia yule bwana, ndugu yangu, laqad akhadha Allahu al-mithaqa ala ahli al-ilmi la yubayyinunnahu lin-nasi wala yaktumuna. Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa watu wenye elimu, kwa wanavyoni, kwamba siku zote wawabainishie watu ukweli wa mambo, wala wasifiche kitu. Siwezi kuficha lolote. Habari zikamfikia Hajjaj bin Yusuf. Zilipofika habari, siku ya pili akaingia ofisini kwake, akawalaumu sana wale julasai, wale wapambe wake, kundi lake, akawaambia tabban lakum wa suhqan, mwana kuangamia nyinyi, hamufai kabisa, hamuwe mbali kabisa. Abdun min ubaidi Basra, hivi kijichu, kwa maana akatumia lugha mtumwa katika miongoni mwa kitumwa tu hapa Basra, azungumze aliyozungumza kwa mdomo mpana na nyinyi mnamsikiza, kisha asipatikane mtu hata mmoja wa kumjibu. Wallahi la asqiyannakum min damihi ya ma'shara al-jubana Wallahi, na kuwapieni Mungu, nitakunywesheni damu yake huyu Hasan al-Basri, nyinyi waoga wakubwa. Pale pale akaitisha wale watu wenye kukata watu vitwa, wakaitwa hapo, wakaja pale na panga zao, ukawekwa upanga pale, ukatandikwa ngozi, alafu akatoa askari, nendeni mkamuite Hasan al-Basri aje. Akashikwa Hasan al-Basri na askari, akapelekwa. Kuingia tu, macho yote yamekodoka, wanamtizama mwanachuoni huyu, ndani ya nafsi zao wanasema, huyu leo yuenda, huyu leo wakati wa kichwa, leo ananyongwa. Hasan al-Basri alipoingia, kipiga macho akaona upanga umeshawekwa na ushatiwa makali. Kitizama akaona ngozi ishawekwa kwa ajili ya kuchinjwa mtu, akajua huyu amenipangia la kunipangia. Basi pale pale alianza kutingisa midomo yake, akafanya mawasiliano bainahu wa baina Allah, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza tu mawasiliano yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Hajjaj bin Yusuf akaanza kubabaika aliposimama Hasan al-Basri kama simba mbele yake, akaanza kutetemeka, na huku akamwambia karibu, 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 karibu kae, karibu kaa. Akawa anamsongezea sehemu ya kukaa, kaa hapa, kaa hapa. Kisha baada alipokaa chini sasa akawa anamuuliza maswali ya dini. Sasa wale watu wote waliko pale na wale askari waliko pale wakawa wanashangaa kwamba huyu mtu ilikuwa amepangiwa kuuawa, mbona sasa hivi mambo yamebadilika? Baada ya kuuliza aliyouliza na akajibu alivyojibu, akasimama Hajjaj bin Yusuf akasema, leteni mafuta uturi nzuri. Zikaletwa, akaanza kupakwa pakwa Hasan al-Basri katika madevu yake. Yeye mwenyewe Hajjaj akawa anampaka na huku anamkumbatia, kisha anamwambia anta sayyidul ulama ya Aba Sa'id, wewe ndiye bingwa wa wanavyuoni, nimekukubali. Kisha Hasan al-Basri akamwaga akatoka. Alipotoka mmoja katika askari hakuweza, ikabidi akamfatafata nyuma, akamwambia ya Hasan, nitaka kuuliza au nikwambie, hili silo jambo ambalo kwamba uliitiwa na ulipangiwa, mbona umetuonesha maajabu? Yule bwana alikuwa amepanga kukuua, lakini mbona tumeona sivyo ilivyokuwa. Alafu mimi nilikuchunguza ulipoingia, nilikupata unatingisa lipsi zako, midomo yako, ulikuwa unasema nini hasa? Hasan al-Basri akamwambia, nilipoingia, nilipoona upanga umewekwa na nilipoona ngozi imewekwa, basi mimi nilielekea kwa Allahu jalla jalalu moja kwa moja, nikamwambia ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya waliya ni'mati, ewe mlinzi na walii wa neema zangu zote, wa maladhi inda kurbati, na kimbilio langu wakati wa matatizo, ijalie na kama yake alionipangia kwangu mimi iwe baridi na amani, kama vile namna ulivyofanya moto ukawa baridi na amani kwa Ibrahim. Haya ndio maneno niliyosema mimi. Akamwambia naam, istajaba Allahu du'ak, Mwenyezi Mungu ameitikia dua yako. Sasa ilikuwa ninachotaka kukwambia au kuambia nini ni kwamba Hasan Basri aliona ile nyumba haina zile sifa pamoja na uzuri wote uliokuwa nao. Sasa sifa ni zipi ili nyumba zipate kuingia baraka na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza kabisa ni nyumba ambayo ndani yake itasimamisha sunna za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, ittiba'u bisunna. Kuanzia kula pale nyumbani, uhakikishe watoto na wewe mwenyewe mnakula kisunna.
Kulala kwenu, kuingia ndani ya nyumba, kutoka, na labda mengine huyapati, huyafahamu. Uliza Mtume alikuwa akiingia vipi nyumbani, akitoka vipi nyumbani, akila vipi, akilala vipi. Pale ndani ya nyumba kukawa sunna inatembea, kwa sababu sunna ikitembea ndani ya nyumba itavuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye anayesema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie Muhammad, kama nyinyi kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Mkinifuata mimi direct, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, na Allah kisha kuwapenda basi kila kitu kitakuwa sawa, nyumba itaingia baraka na rahma na utulivu utapatikana ndani yake. Ndio maana Mtume alikuwa hakubali kumuona mtu anakhalifu sunna. Hata siku alipomuona mtoto anakula tu, mkono wake ukawa unacheza cheza na kwenda huku na kule, hali pale mbele yake anazungusha katika sahani. Mtume alimwambia kijana, ya ghulam samillah wa qul biyaminik wa qul biyaminik wa qul mimma yalik. Kijana wewe, hebu sema bismillah, kisha katika kula kwako utumie mkono wa kulia, wa kul biyamini, kisha ule kilicho mbele yako. Na siku nyingine akamwona mtu mwingine anakula mkono shoto, akamwambia usitumie mkono huu, kula na mkono wa kulia. Ule bwana alikuwa na kibri, akamwambia siwezi, la astati. Mtume akamwambia wa mastata'at, kama huwezi kufuata suna yangu basi na hutaweza tena. Pale pale aliparalyze mkono wote ukamalizika kwa kukhalifu. Ndio Allah akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, kwamba jitahadharini au atahadhari wale ambao wanakhalifu suna ya Mtume, kwamba watapatikana na fitna, mitihani itakuja kwa kule suna za Mtume hazifuatwi, au adhabu kali itakuja. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya kwanza nyumba kuingia baraka ndani ikuwe kunapatikana suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili ni dhikrullah. Nyumba isikosekane mtu ndani ambaye atamdhikri au kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hiyo inavuma kwa dhikri. Kwa nini niseme hivi? Aweza kuona nyumba leo kuanzia asubuhi mpaka jioni ni madude moto tu, mule ndani ni ngoma tu zinalia, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii, kuanzia alfajiri mpaka jioni hakuna dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ndani ya nyumba. Hebu niambieni, nyumba kama hii itaingia baraka kweli? Malaika watakaribia hapo? Utulivu utakuja vipi hapo? Ndio unaona kila siku mangumi tu ndani ya majumba yetu, kwa sababu hamuna dhikrullah. Na nyumba ambayo haina dhikri kama nyumba ambayo imekufa, ni mayit. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi atueleza kupitia katika hadithi iliyosimuliwa na sahaba Abu Musa al-Ash'ari ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari wa Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal baiti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalul hayy wal mayyit, mfano wa nyumba ambayo atajwa Mungu ndani na nyumba ambayo haitajwi Mungu ndani ni mfano wa aliye hai na aliye maiti. Katika lafdhi ya Bukhari imekuja mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy wal mayyit. Nimetaja kusudi ili pengine usitatizike ukasema mbona hadithi twaijua namna hii, mbona huyu ameitoa namna hii. Ujue ziko riwaya tofauti tofauti. Kwa hivyo hii Mtume anasema mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal baitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalul hayy wal mayyit. Usiwe kama ule bwana mmoja aliyeambiwa, wewe bwana fanya dhikri ndani ya nyumba yako, hayo mashakili na matatizo yote yataondoka. Akaleta kejeli akasema, bana sikiza, kila kitu kinafanya dhikri bana. Wewe hujasikia ile aya katika suratul Isra kwamba zote zilioko katika mbingu na ardhi zinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamjui tasbihi zake? Ya nini mimi nilete tasbihi Nyumba yenyewe inafanya tasbihi, yatosha? La, haitoshi. Ananikumbusha yule bwana alikuwa amekodisha nyumba, akawa usiku akilala anaona vigaya katika ile rufu zinaanguka anguka, akahofia, akaona hii nyumba isije ikaniangukia, kesho inshallah nikiamka nitakwenda kwa mwenye nyumba nimwambie aje airekebishe isije ikaniangukia hii. Asubuhi alipoamka akamfuata mwenye nyumba akamwambia, tafadhali bana, njoo utengeze nyumba yako, maana usiku nikilala naona vigaa vigaa vinaangukia. Yule bwana akamwambia, we vipi, hujui kwamba kila kitu kinaleta tasbihi? Hizo vigaya hiyo ni tasbihi, nyumba yafanya tasbihi. Maana yake anataka kumuondosha njiani asimkere. Hizo ni katika tasbihi za nyumba. Yule bwana akamwambia, kama ni tasbihi za nyumba hakuna neno, lakini mihofu yangu ni kwamba naogopa sije hii nyumba ikapandwa na majadi ikasujudu. Sasa ikisujudu na mimi niko ndani, naona hapo nitakuwa ndio mwisho wangu. Kwa hivyo hayatakikana wewe mwenyewe ndio ufanye dhikri pale ndani ya nyumba, umtaje Allah subhanahu wa ta'ala japo kwa uchache, ndio Allah atie baraka katika nyumba zetu. Jambo la tatu lenye kuleta baraka na utulivu ndani ya nyumba zetu ni qiraatul Qur'an. Mbali ya dhikri, dhikri maana yake tunakusudia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ziko anwa, ziko aina nyingi. Kisha kuwe pale ndani ya nyumba hasa Qur'ani yasomwa, na usitosheke kutukua CD ama kuwasha kaseti ya Suratul Baqara peke yake au za ruqya peke yake, ikawa wewe mwenyewe au hakuna mtu yoyote pale nyumbani anaisoma Qur'ani ndani ya nyumba. Kwa sababu nyumba ikiwa haisomi Qur'ani, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema ni mfano wa kaburi. Kaburini hakusomwi Qur'ani. Ndio maana akasema katika hadithi aliyopokea Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu alladhi rawahu al-Imam Muslim, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema, la taj'alu buyutakum maqabira inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mtume anasema katika hadithi, nyumba zenu msizifanye makaburi, kwani hakika shetani hukimbia, hakai katika nyumba ambayo hasa ndani kuna somo suratul Baqara. Tena haswa hii suratul Baqara isomwe ndani ya nyumba. Katika riwaya hadithi nyingine anasema hata mchawi au uchawi ukarushwa au ukakusudiwa katika nyumba ile hauingii wala haushiki nyumba hiyo. Na leo tunalia, tunarogwa, tunalia, watu wengine ni wachawi, usiku tukilala vituko tuwabeba, kesi zimejaa mpaka kwetu sisi maimamu, watu wanatufuata bana, njoo nifanyie ruqya nini bana, usiku nikilala nafanywa mambo vituko, naona soma suratul Baqara ndani ya nyumba yako, uangalie kama shetani atakaa hapo ndani, uangalie Suratul Baqara wallahi inatingisha hata mnyama au wanyama. Angalia, siku moja kuna sahaba mmoja anaitwa Usayd ibn Hudhair. Huyu sahaba aliona usiku mzuri sana wa kufanya ibada huu, akainuka akawa anasoma Qur'an, na baadhi ulama wasema akawa amesimama anaswali swalatul layli, anafanya tahajjud zake kwenye ukumbi wa nyumba yake, na kando yake kukawa kuna farasi wake wa jihad amemfunga pale. Sasa alipokuwa anaswali au anasoma ile Qur'an, akachagua asome suratul Baqara. Akaanza alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kabla ya kufika hapo, ulaika ala huda min rabbihim, alipofika tu aya hiyo nyuma yake, ule farasi sasa akawa jalat, anaruka ruka na kuzunguka, ile sura inamtetemesha, anataka kukata kamba. Sasa kukawa kuna mtoto wake anaitwa Yahya pambizoni, amelala pale. Ule sahaba akaona huyu farasi nikiendelea kusoma atamkanyaga mtoto, ikabidi astop, akanyamaza. Aliponyamaza mnyama akatulia, akaona wacha niendelee, labda hatofanya tena vishindo. Akiendelea, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Farasi akazidi zaidi ile mara ya kwanza, kabidi anyamaza, akatulia. Akafanya tena mara ya tatu, akazidi zaidi ya mara ile. Kila akifanya farasi anazidi vituko na vishindo zaidi. Hey, akaona basi itabidi ni stop hapa, akakatiza sala yake hapo haraka haraka, akamaliza usubuhi yake, akaenda kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Habari iko katika Bukhari, iko katika Muslim, vitabu vingi vya tarikh. Akaenda kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akaenda kumpasha habari, akamwambia Rasulullah, jana mimi nafanya kadha kadha, nikaona kadha kadha kadha, na zaidi ambalo sijawaambia nyinyi ni kwamba huyu sahaba baada ya kuona farasi kuruka kule, alipotizama juu ya mbingu aliona kiwingu kama mfano wa mwavuli, tena kimejaa mataa. Asema sijawahi kuona mwangaza kama mwangaza huo, na unamulika mpaka mbinguni kuna ng'ara, mwangaza mwingi sana. Sasa mpaka asema nikashangaa, akawa ameshangaa anaangalia mwangaza ule, na huku ukawa kila kiutizama unapotea unapotea mpaka mwangaza ule ukaondoka. Ndipo akaenda kwa Mtume akampa habari hizi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikizeni alivyomjibu sahaba huyu. Alimwambia, ya Usayd bin Hudayr, tilka almalaikatu kanat tasma'u laka walau madaita fi qira'atika la ra'aha an-nasu walam tastatir minhum. Ewe Usayd bin Hudayr, ule mwangaza uliouona, wale walikuwa malaika wameshuka mbinguni, wamekuja kuja kusikiza tu qiraa chako, kuja kusikiza ile Qur'ani yako. Na lau ungeendelea hukustopu mwangaza ule, basi watu mpaka usubuhi wangekuwa wakiuona mwangaza ule, na hakuna hata mmoja ambaye angestirika nao akashindwa kuuona mwangaza ule. Angalia nguvu ya Qur'an. Ndani ya nyumba ikisoma sura hii, shetani hakai. Malaika unawavuta wanatoka watu kwako wanakuja, na wakiingia ndani ya nyumba wanadhani nyumba yenyewe itakuwaje. Hata kama wallahi ni kidogo unachopata katika maisha, utasikia raha. Leo pengine sana huona ni yule mwenzetu tunaishi naye ndani ya nyumba ndiye mara nyingi anaharibu utulivu, lakini pengine ni sisi wenyewe hizi pia tumezighafilika, tumeghafilika nazo kuzifanya. Kwa hivyo leo ukaisoma Qur'ani, hasa Sura al-Baqara na nyumba yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia hayo. Ni ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi. Jambo lingine la nne ni tuondoshe mapicha, picha zile za ukutani tunazozibandika kule. Nyumba ya Muislamu haitakiwi kubandikwa mapicha mapicha. Kwa sababu gani? Ukiweka mapicha ndani ya nyumba yako una block malaika kuingia. Au wengine wetu tunafuga majibwa kufuata mambo ya kizungu ya kileo. Na Muislamu hana haja ya mbwa kwamba ana shamba atakakulindiwa au alinde geti kwa sababu ya usalama, la, kwa raha tu amemwona mzungu yuachezea majibwa, na yeye pia aenda kununua jibwa aliweka ndani ya nyumba kwa starehe yake. Ndugu yangu, unapoteza thawabu, unafukuza malaika. Msikize mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokuambia katika hadithi ambayo amepokea Ibn Abbas katika Bukhari na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala sura. Malaika haingii Katika nyumba ambayo ndani kuna mbwa ama kuna picha zimebandikwa. Zile zetu za dharura, tafuta albamu zitie mahali kuliko kublock malaika, baraka itakuja vipi ndani ya nyumba? Kwa hivyo ndugu zangu, tunaendelea kuzieleza sababu hizi kwa haraka haraka. Sababu nyingine ambayo italeta utulivu na baraka katika nyumba, lazima tuwe na sehemu ya kuswali swala za suna nyumbani. Leo tunatosheka kuswali swala zetu misikitini peke yake. Hakikisha ndani ya nyumba yako una sehemu ambayo umeitenga kwa ajili ya kuswali pale ndani swala zako za suna. Kwa nini? Kwa sababu ukapiga rakaa mbili tu ndani ya nyumba pale, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakumiminia kheri nyingi sana ndani ya nyumba yako. Hebu msikilize mtume wetu anavyotuambia salawatullahi wasalamu alayhi kupitia katika hadithi ambayo iko kwa Bukhari, vile vile iko kwa Muslim. Baadhi yao wakasema iko kwa Muslim peke yake. Hadithi ambayo ameisimulia Jabir ibn Abdullah, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha qada ahadukum as-salata fi masjidihi falyaj'al li baytihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi salatihi fi baytihi khairan, fa inna Allaha ja'ilun li salatihi fi baytihi khairan. Bwana Mtume anasema mkimaliza kuswali sala zenu misikitini, ekeni sehemu katika nyumba zenu pia muweke sehemu ya swala, kwani hakika Mwenyezi Mungu atajalia katika ile swala unayoswali ndani ya nyumba kuna kheri zitaingia pale ndani ambazo hizo baraka utaona mambo alhamdulillah yanaenda tu kwa kudra za Allah. Dhiki zitaanza kupungua, furaha itaanza kuja, hata mwenzako ataanza kulainika, mambo yatakuwa sahali, kwa sababu ndani ya nyumba kuna swala inaswaliwa. Pia watoto walio pale utakuwa unawasomesha darasa kubwa sana, na wanapata athari kuona mzee amepiga swala msikitini, hakutosheka ndani ya nyumba, sisi tuko hapa, kwa nini tusiswali? Utakuwa unawalea katika tarbia vile vile. La mwisho ndugu zangu, kulingana na wakati, ambalo litaleta baraka katika nyumba zetu ni silatur rahim. Na huu ni mmoja katika mitihani tulionao. Nyumba ziwe zitatumika kuunganisha koo na kuunganisha jamaa. Isiwe habari tunaoishi leo kwangu kwangu kwako kwako, iwe jamaa yako ashindwe kuja, iwe ndani ya nyumba yako hakuna ukarimu ambao kwamba unautoka katika nyumba, iwe ndani ya nyumba yako ni nyumba ya anania ya kiwewe tu, hakuna mwingine aweza kufaidika. Hata Ramadhani hakutoki hata kisahani kimoja cha bembe kikafika pahali pengine kwa jirani. Baraka itakuja vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Anas ibn Malik katika Bukhari na Muslim, man sarrahu ay yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Yule anayependa Mwenyezi Mungu amfungulie riziki yake na amfanyie umri wake uwe umri mrefu, basi aunganishe koo pale nyumbani kwako. Nyumba iwe itatumika katika ikram annas. Ndio maana ukaona Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ilikuwa nyumba yake saa zote ikifanya ikram. Hata siku walipoingia watu wawili akawa hawajui, au watatu katika riwaya, hata hakujua ni kina nani na kutaka kujua kina nani, pale pale ukamwona alitoka haraka akatafuta ndama akamchinja, akaja akawafanyia ikrama akawekea. Akauliza, ala taakulun? Alipoona sasa hakuna anayenyosha mkono kuchukua nyama kula, fa aujasa fi nafsi khifa, akaogopa hawa watu aina gani, mbona hawali? Akawauliza, kwa nini hamli? Wale wakamwambia, sisi sio watu unaodhania, nahnu almalaika, sisi tumekuja kubashiria kwa kuwa utapata mtoto alim. Mkewe Sara alikuwa ndani, Akasikia wale malaika wanaongea na Nabii Ibrahim maneno haya kwamba atazaa, na yeye alikuwa ni mtu mzima na Nabii Ibrahim mzee. Akastajabu, akacheka, akajipiga piga, akaona mtazaa vipi mimi mtu mzima hivi? Qur'ani ikatuambia qalu atajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait innahu hamidun majid. Piga mstari rahmatullahi wa barakatuhu ahlal bait. Wale malaika wakamwambia Nabii Ibrahim pamoja na mkewe, qalu atajabin, wakamwambia Bibi Sara, wewe unastaajabu min amri llah, amri ya Allah, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum, rehma za Mungu na baraka zake ziwe juu yenu, ahlal bait, watu wa nyumba hii. Innahu hamidun majid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Natumai imetosha na nimeenda sana, lakini kidogo mtanisamehe kwa dakika hizo tano zilizopita, lakini alokusudia rafiki yangu pale mlangoni, namwambia niache nipande, bado akawa amenishika shika, dakika zikawa zanikatikia. Kwa hivyo sikukusudia kufika hapo, isipokuwa ni kulingana na wakati ulivyonichenga kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyosikia atujalie ni wenye kuyafuata. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an arba'atil khulafa'ir rashidin wa kafati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka ad-din. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.